Nataka nihakikishe hawa jamaa hawa. Eti jamaa watoto. Nilisema kwamba nitahakikisha kwamba watoto hawa wamepata mafundisho nyumbani au wamepata tu parokiani kwa katekista na kwa mapadri. Sasa hivi ndio nataka nihakikishe. Watoto, mpo tayari? Haya. Mmesoma maandiko matakatifu? Na nani? Nyumbani na wazazi mmesoma maandiko matakatifu? Waliosoma na wazazi nyumbani maandiko matakatifu wanyoshe mikono. Na yaani nawatahadharisha kwa sababu usiporudia kutoka moyoni utaaibika mbele ya watu wote hao. Ujue kama nikiuliza swali ukishindwa, nitakwambia twende muonyeshe baba yako na mama yako ili wajibu hilo swali, kwa sababu tunasoma nao. Ndio maana narudia tena kuwauliza swali muhimu. Mmesoma maandiko matakatifu na wazazi wenu? Wazazi washtakiwa kutosoma maandiko matakatifu na watoto. Mnasali nyumbani na nani? Na wazazi? Kweli? Mnaenda kwenye jumuiya na wazazi wenu?
Ndio baba askofu.
Baba na mama? Baba na mama? Wana kasoro. Wazazi mnasikia? Wana Simon Stock, parokia mpya. Muwe wapya, mambo ya wapya. Leo yandaliwe upya. Sawa jamani? Sisi tukarudia tena huko. Muwaite watoto wa kusoma nao maandiko matakatifu, mjue mahangaiko yao na mwasaidie kukua katika imani hawa watoto. Haya, tuone katekista ndio wafundisha. Amewafundisha katekista, si? Ameniambia amewafundisha katekista. Swali sasa tunaanza kwenye Biblia, tutaenda hivi mpaka tunakuja parokiani hapa. Haya, swali la kwanza ni dogo tu. Swali la kwanza no? Ambalo ni la kawaida kama unaangalia Tumaini TV au unasikiliza Radio Tumaini au unasoma magazeti ya Tumaini Letu, mtakuwa mmeshayaona maswali kama haya. Sawa? Nitajie vitabu vitano vya wanasema vya Torati au vya sheria katika Agano la Kale. Nasema jua tajieni wote sasa. Cha kwanza,
Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati au Kumbukumbu la Sheria.
cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano. Haya, tunaendelea katika historia ya wokovu. Nani alikuwa baba yake Isaka? Haya, tajeni wote.
Ibrahimu.
Nitajie mke wa Isaka aliitwa nani? Mke wa Isaka aliitwa nani?
Mke wa Isaka aliitwa Rebeka.
Sasa wazazi hawampigii makofi, wanakuonea wivu. Na wake za Yakobo waliitwa nani? Wake za Yakobo. Ndio Biblia yenyewe hii. Yaani nitaka mpate yote. Wake za Yakobo waliitwa nani? Akinyosha mkono karibu na katekista, najua katekista amemwambia. Mmeshiba? Wa kwanza aliitwa Lea, wa pili aliitwa Rahel au Rachel.
Sawa eh? Kwa hiyo wangapi? Wawili. Haya. Na watoto wa Isaka waliitwa nani?
Watoto wa Isaka wapo wawili ambao ni Yakobo na Esau.
Yakobo na Esau. Sawa. Katika Agano la Kale, Gideon alikuwa ni mfalme wa kwanza wa Israeli. Eleza. Gideon alikuwa mfalme wa kwanza wa Israeli, si kweli? Gideon alikuwa mfalme wa kwanza wa Israeli. Eleza, unaelewa? Sasa mfalme wa kwanza wa Israeli, sio? Alikuwa nani? Alikuwa nani? Kama sio mfalme wa kwanza ni nani? Ninyi hapa ambao hawajanyosha wewe.
Mfalme wa kwanza
Yaani Gideon ndiye alikuwa nani?
Gideon alikuwa mwamuzi.
Okay, sawa. Nitaka niseme mfalme wa tatu wa Israeli aliitwa nani? Mimi nataka wewe.
Mfalme wa tatu wa Israeli aliitwa Sauli.
Aliitwa Sauli. Wewe, kweli Sauli. Huyu.
Mfalme wa tatu aliitwa Othnieli.
Wewe, kweli. Sasa sasa hivi aliyenyosha sasa. Huyu amjibu.
Mfalme wa kwanza wa Israeli, mfalme wa tatu wa Israeli aliitwa Daudi.
Watatu. Kumbe kagumu eh? Haya, huyu.
Mfalme wa tatu wa Israeli aliitwa Mfalme Suleiman.
Solomoni. Aliitwa Solomoni. Nani? Ngoja kwanza niliweke vizuri hili swali no? Wakati Samueli anaitwa, aliitwa mara ngapi kwanza? Nakumbuka Samueli alikuwa anaitwa eh? Wakati Samueli anaitwa, nani alikuwa kuhani katika hekalu hili? Wakati Samueli anaitwa, nani alikuwa kuhani? Kama unakumbuka wewe, umeniita, sijakuita nenda kalale. Umeniita, sijakuita nenda kalale. Sio kwa sababu amenyosha eh? Sio kwa sababu amenyosha. Wewe na wakule alikuwa na kuhani.
Isaka.
Wewe mtu aliyenyosha.
Kuhani alikuwa kuhani Eli.
Eli, sawa. Eli. Nani aliyempaka mafuta Daudi? Nani aliyempaka mafuta Daudi? Wewe peke yako? Unataka kujibu? Hebu ajibie basi.
Aliyempaka Daudi mafuta alikuwa Eliya.
Kweli? Na maswali magumu, mjue wazazi.
Aliyempaka mafuta Daudi aliitwa Sauli.
Wazazi mjue hiyo kazi nayo eh. Watoto wanahitaji mafundisho ya Biblia. Ili maanake si wazazi kama naweza mkajibu hilo. Unajua kwa sababu naona stadi huko kwenye kwaya, unaimba hata wimbo.
Aliyempaka mafuta Daudi ni Suleiman.
Wewe. Sema alikuwa mtoto wa Daudi unajua.
Alipakaje mafuta? Daudi kwanza alikuwa mfalme wa pili wa Israeli, si ndio? Nani alipaka mafuta? Nani aliyempaka mafuta? Mmeshindwa? Samueli. Ni Samueli. Sawa eh? Ujue hiyo. Haya. Ni wakati gani Musa aliwafikisha Waisraeli nchi ya ahadi? Alafu mimi nataka niwachanganye tu alafu na ninyi jue. Wakati gani Musa aliwafikisha Waisraeli nchi ya ahadi? Mmeshindwa, mmenyosha mkono. Kama mmeshindwa sawa. Naona wananyosha mkono huyu sasa.
Musa hakuwafikisha Waisraeli katika nchi ya ahadi.
Hiyo ndio jibu. Nani aliwafikisha sasa nchi ya ahadi? Mtaje wote. Mtaje sasa. Alikuwa nani? Joshua ndiye aliyekabidhiwa. Hiyo Kalebu, huyo sisi tunasema Kalebu wapi? Joshua alikabidhiwa wajibu huo baada ya kifo cha Musa. Sawa? Waisraeli walifanya agano na Mungu wapi? Wengine kwanza, hebu nijibiwe.
Waisraeli hawakufanya agano na Mungu.
Kwani basi wale ambao wamenyosha, huyo wa mwishoni.
Waisraeli walifanya ahadi katika mlima Sinai.
Agano katika mlima Sinai. Sasa nasema kufanya agano. Kumbukumbu la Torati. Torati walipewa wapi? Kumbukumbu la Torati, amri za Mungu walipewa wapi? Kwa vitu kama hivi. Haya. Kitabu cha kwanza. Kitabu cha kwanza cha Agano Jipya kinaitwa wewe. Kitabu cha kwanza cha Agano Jipya kinaitwaje?
Kitabu cha kwanza cha Agano Jipya kinaitwa Mwanzo.
Mwanzo. Hilo swali limeulizwa mara nyingi ndio maana. Huyu.
Mwinjili Mathayo.
Mwinjili. Kuna injili ngapi katika, tupigie makofi kwanza. Kuna injili ngapi katika Agano Jipya? Naona mnanyosha, wengine mbona mnyoshi? Mnanishawishi mimi niwaulize ambao hawajanyosha. Injili ziko ngapi?
Injili ipo moja.
Iko moja. Ni kweli?
Injili ipo moja ya Yesu Kristo yenyewe, lakini waandishi wako wanne.
Kwa hiyo huyu na huyu wote wamepata. Injili iko moja, waandishi wa injili wako. Na ndio maana kila mara nasema soma katika injili ilivyoandikwa na Mathayo. Mathayo na mwingine? Mwingine? Na mwingine? Kitabu cha mwisho cha Agano Jipya kinaitwa Matendo ya Mitume. Nasema Matendo ya Mitume. Si ndio? Si ndio?
Ndiyo.
Haya, ambao wanataka tujibu ni Wakati Yesu anafufuka kulikuwa na mitume wangapi? Mbona wengine ambao kama nyoshi wewe ndio na kuna nini? Sio nyoshi kama hujui. Kama hujui usinyoshe. Haya, jibuni wote.
Siku ya kufufuka kwa Yesu Kristo kulikuwa na mitume 11.
Kwa nini? Kwa nini 11?
Kwa sababu mmoja alimsaliti Yesu.
Huyu mwenye jina mmoja ndio kuna mtume anaitwa mmoja. Maliza basi
Aliyemsaliti Yesu aliitwa Yuda Iskarioti.
Kwa sababu Yuda Iskarioti, lakini sasa msaliti tu ndio kulifanya akuwepo pale.
Alimkana Yesu mara tatu.
Wewe Kristo Petro. Wewe
Alijinyonga.
Aliji. Tunasoma katika kitabu gani kwamba Matia ndiye aliyechukua nafasi ya Yuda Iskarioti? Nilitaka niseme kwamba nani alichukua nafasi yake. Sasa Matia alichukua nafasi ya Yuda Iskarioti, lakini tunasoma katika kitabu gani? Sio mnajibu jamani, mnajibu. Wewe.
Tunasoma katika Injili ya Mtume.
Wewe Injili ya Mtume ndio ikoje hiyo tena ni wale walionyesha kule wewe wa pili.
Tunasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume.
Tunasoma katika kitabu cha Matendo ya Parokia yenu inaitwaje? Sawa, sema.
Parokia yetu inaitwa Parokia ya Mtakatifu Simon Stock.
Kweli?
Ndio Baba Askofu.
Mbona naona mnakosa swali hivi? Simon Stock Mbagala au Mbagala? Sasa wapi? Mliye malize. Sasa parokia yetu inaitwa Parokia Mtakatifu Simon Stock, kaishia hapo. Zinaweza zikatokea parokia zingine nyingi tu, hata nyingine ikawa Bunda, nyingine ikawa Songea. Kwa lazima Mbezi Mageti, sawa eh? Ndio itaeleweka. Ina jumuiya ngapi?
Parokia yetu ina jumuiya 26.
Kweli? Haya. Kanda ngapi?
Parokia yetu ina kanda 8. Nazo ni kanda ya
Hiyo mnajitajia wenyewe. Wewe unatoka jumuiya gani?
Ndio.
Wewe?
Jumuiya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili.
Wewe?
Jumuiya Kristo Mfalme.
Na wewe unatoka jumuiya gani?
Jumuiya Mtakatifu Amon na wenzake.
Okay, kumbe mnasali jumuiya. Nani ni paroko wenu? Wewe mtaje tu.
Paroko wetu ni Mhashamu.
Hongera bwana.
Paroko wetu ni Father Nelson.
Father Nelson. Amekosa eh?
Paroko wetu katika parokia Mtakatifu Simon Stock ni Father Nelson Osman Bali.
Aha. Kuna majimbo mangapi makuu Tanzania? Wote.
Kuna majimbo makuu 7.
Roho Mtakatifu ana Kumbe mnachukua ilivyo kule. Lakini naweza mmepata ngapi? Mtakayopata leo ndio itakuwa ya ngapi? Lakini ukisema tumepata 4 wakati hujapata kipaimara ni kosa tayari. Sawa eh? Je, kuna mapapa wangapi katika kanisa? Mapapa wapo wangapi katika kanisa? Mmoja. Nyosha mkono tu, nyosha mkono.
Katika kanisa kuna papa mmoja, naye ni Papa Francisco.
Kweli? Yuko mmoja? Wanaosema yuko mmoja nyosha mikono. Sasa mbona mnaogopa tena? Ni watu nyinyi. Na Benedikto 16 yuko wapi? Kwa hiyo amestaafu akaondoa na upapa kabisa. Kwa hiyo tunamuita papa si yupo lakini. Amekimbia kanisa Katoliki. Kwa hiyo yuko kanisani. Kwa hiyo kuna mapapa wangapi? Anayeongoza kanisa anaitwa na mstaafu anaitwa
Papa Benedikto wa 16.
Lazima mjue hiyo. Na jimbo kuu la Dar es Salaam lina maaskofu wangapi?
Jimbo Kuu la Dar es Salaam lina maaskofu wanne.
Wanasema watatu wengine. Wanaosema watatu wanyoshe mkono. Sasa mbona mnaogopa tena? Wanaosema wanne wanyoshe mkono. Wataje?
Mhashamu Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, Mhashamu Baba Askofu Msaidizi Stefano Musomba, Mhashamu Baba Askofu Msaidizi Henry Mchamungu na Mhashamu Baba Askofu Mstaafu Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo.
Okay, kumbe mnajua. Sasa nifikie hapo eh. Ninyi ndio mnaanza parokia hii, sawa eh? Nafikia hapo na mimi nawathibitisha mpate kipaimara. Hongera. Isipokuwa sasa kwa wazazi, mmesikia mmeshtakiwa eh? Wazazi mmesikia mmeshtakiwa eh? Jamani, wasaidie watoto hao wakue katika imani, wajue maandiko matakatifu, wajue mafundisho, mwalee katika imani iliyo yenu, mwarithishe imani nzuri kama tulivyorithishwa na sisi. Tumejenga kanisa hili na parokia hii imezaliwa. Wazazi tutakufa, watabaki hao. Sasa watabakije kama tujawarithisha imani thabiti ambayo ni muhimu? Kwa hiyo tufanye bidii. Kwa hiyo tumeshtakiwa hiyo, na tuwasaidie katika mahangaiko yao waweze kumtambua Mungu hata katika mahangaiko hayo, wavuke salama na waweze kuwa binadamu wazuri. Nawatakia yote mema. Sifu Yesu Kristo.